Hadithi, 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 njoo utamkolea. Hadithi yetu ya leo inaletwa kwako nami Gwiji wa Fasihi. Hadithi yetu ya leo inahusu vipofu watatu. Vipofu hawa walikuwa ndugu wa baba na mama mmoja. Wazazi wao walipofariki waliwaachia mali nyingi, na sasa kila mmoja akawa anataka kuwa msimamizi wa mali walizoachiwa na wazazi wao. Kila mdogo akaanza kutupa maneno, jamani, mimi ndo na uoni mzuri kuliko nyie wote, kwa hiyo mimi ndo natakiwa kuwa kiongozi wa mali za familia. Kaka zangu wote nyie hamna uoni mzuri. Kakake mwingine, kipofu mwingine wa pili, akasema, akadakia, akasema, we bwana mdogo, wewe huna uoni mzuri kuliko mimi. Mimi ndo nastahili kabisa kuwa msimamizi wa mali za wazee walizotuachia. Basi na yule kaka mkubwa, yule kipofu mkubwa, aliposikia maneno yale akahamaki, akasema, nyie vijana, nyie wadogo zangu, mimi ni mkubwa kuliko nyie, na pia nina uwezo mzuri wa mahesabu na nina uwezo mzuri wa kuona kuliko yeyote kati yenu. Kwa hiyo mimi ndo nastahili kuweza kuongoza na kusimamia mali zote tulizoachiwa na wazee wetu. Basi wakaendelea kuzozana, wakazozana, kila mmoja anajivutia kamba kwake, akijitapa kwa vile na hivi na vile. Basi baada ya mabishano yaliyochukua muda, basi yule kipofu mkubwa akatoa maneno ya busara, akasema, jamani, hapa mtaani kwetu kuna bango linatabandikwa jioni ya leo. Kwa hiyo na kuna maneno nasikia yataandikwa kwenye hilo bango. Kwa hiyo kinachotakiwa kesho alfajiri tudamke twende tukasome hilo bango. Atakayeweza kusoma bango hilo kwa ufasaha basi ndiye atakayeweza kuwa msimamizi wa mali za wazee wetu. Basi wakakubaliana. Basi yule mkubwa akamwambia, basi mimi ngoja nipumzike, nendeni mkazunguke. Basi kumbe alikuwa na malengo yake kuambia wakazunguke. Basi baada ya hao wadogo zake kuondoka, yeye huyo akatafuta akapita chochoroni huyo mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa. Kufika mwenyekiti wa mtaa, ambaye, hey, mwenyekiti wa mtaa bwana, nimekuja nataka kujua na nimepata taarifa kwamba kuna bango linabandikwa mtaani hapa. Nataka kujua ni maneno gani yataandikwa kwenye hilo bango. Nina shauku sana kujua maneno gani yatabandikwa kwenye hilo bango. Basi mwenyekiti wa mtaa akamwambia, usiwe na shaka, maneno yaliyotoka kwenye hilo bango ni maneno ya Kiingereza, yanatolewa kwenye lugha ya Kiingereza na yanasomeka kuwa dream big work hard, yakimaanisha kuwa na ndoto kubwa na ufanye kazi kwa bidii. Basi yule kipofu mkubwa alipopata zile taarifa akajiona mjanja. Basi huyo akarudi kwake kimya, akatulia. Mara punde si punde, kipofu mwingine wa pili akaenda mwenyewe, akaenda kwa kumuona naye mwenyekiti. Kufika kwa mwenyekiti, anafika ana hema. Mwenyekiti, mwenyekiti, nimesikia kuna bango linabandikwa mtaani kwetu hapa na mimi nataka kujua nini kitaandikwa kwenye hilo bango. Basi mwenyekiti akamwambia, usiwe na shaka, bango litaandikwa maneno ambayo ya lugha kutoka kwenye lugha ya Kiingereza, maneno yanasomeka dream big work hard, ikiwa inamaanisha kuwa na ndoto kubwa nafanya kazi kwa bidii. Akasema kumbe yataandikwa hivyo, hayo ndio maneno yatakayoandikwa. Kwani maneno hayo yataandikwa kwa rangi gani? Na pia ubao huo utakuwa na rangi gani? Akamwambia, oho, maneno hayo yataandikwa kwa rangi nyeupe na ubao huo utakuwa na rangi nyeusi. Akasema basi sawa. Basi akaondoka akiwa mshindi, akawa na furaha sana. Basi baada ya muda si muda, yule kipofu mdogo kabisa naye akaenda kwa mwenyekiti. Akafika kwa mwenyekiti, mwenyekiti, nimekuja na mimi nimekuja, nimesikia kuna bango linabandikwa mtaani kwetu hapa, na mimi natamani sana kujua nini kitaandikwa kwenye hilo bango. Kaambia usiwe na shaka, ondoa shaka, umeshafika mwenyekiti hapo, basi utaambiwa, utajua atakayojiri. Kaambia kwenye lile bango yataandikwa maneno ambayo yametolewa kwenye lugha ya Kiingereza, Maneno hayo yanasomeka dream big, work hard, ikimaanisha kuwa na ndoto kubwa na ufanye kazi kwa bidii. Basi kipofu mdogo akafurahi, akamwambia, kwani mbali ya maneno hayo hakuna jambo lingine ambalo liko, hamna hata picha au kitu kingine ambacho kitakuwa maeneo mbele ya hilo bango? Mwenyekiti akamwambia, ya, kipo kitu kingine mbele ya hilo bango, kutakuwa na saa kubwa, lisaa kubwa tabandikwa. Saa kubwa tabandikwa. Basi sawa. Basi yule kipofu naye mdogo naye akaondoka. Basi kama walivyokubaliana, kesho yake alfajiri wakaamshana, wewe twende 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 twende. Wakaamka wote, wakaamka. Kwa wote wakadamka, wakaenda. Yaani ile wakakaribia tu, yule kipofu mkubwa akamwambia, mimi naliona bango, naliona bango, naliona bango libandikwa pale. Na linasomeka hivi, dream big, work hard, ikimaanisha kuwa na ndoto kubwa na ufanye kazi kwa bidii. Yule kipofu mwingine wa pili akamwambia, ni kweli unachosema, hata mimi nayo maneno, lakini changamoto yake niambie, kwani hayo maneno yameandikwa kwa rangi gani? Yule kipofu mkubwa akabaki na shaka, hey, kumbe yameandikwa kwa rangi gani? Mimi sijui rangi gani yaliyoandikwa, kwani rangi gani? Akamwambia yameandikwa kwa rangi nyeupe. Akamuuliza tena, kwani huo bao ulioandikwa ile nani wa maneno una rangi gani? Mimi sioni, kwani angalia wewe, kwani una rangi gani? Akamwambia huo ni rangi nyeusi. Basi yule mkubwa akamuona yule kipofu wa pili kama kumbe kashaweza, kumbe na nimeshaibika hapo. Yule kipofu mwingine mdogo kabisa na akadakia akasema, nyie wote si basi mnaona ubao? Ehe, na mnaona maandishi yaliyoandikwa hapo. Sasa nani kati yenu aniambie mbele ya hilo bango hilo kuna nini kimebandikwa? Kuna kitu gani? Yule kipofu wa kwanza na kipofu wa pili wakabaki wameduaa. Akamwambia mbele ya hilo bango hilo lenye maandishi kuna saa kubwa imebandikwa. Mbona saa mbona hatuioni? Mbona saa hatuioni? Akasema basi nyie kama huioni saa basi wote hamuoni. Mimi ndo naona. Wakabaki wameduaa. Mara ghafla ile mwenyekiti wa mtaa akawaona. Akaona kama vile wanazozana vile, kuna jambo wanazozana. Basi akaenda kuwasalimia. Alipoenda kuwasalimia akamwambia, jamani, habari za asubuhi, mbona asubuhi asubuhi tena ndo umekuja kuona ile bango? Akamwambia tumekuja kuona ile bango ambalo mlibandika jana jioni. Mwenyekiti akamwambia, jamani, samahanini, ile bango bwana bado hatujaweza kulibandika, tulitamani tulifikia plani kulibandika jana jioni, lakini haikuwezekana kulibandika jana jioni, na tuna mpango wa kulibandika leo jioni. Kwa bado bango halijabandikwa. Oho, wale wote wakagubikwa na bumbuazi, wakapigwa na bumbuazi wale vipofu. Basi wakajiona wajinga kwamba tulikuwa tunabishana mara hivi mara vile, kwamba bango libandikwa, kumbe bango lenyewe bado halijabandikwa. Kwa hiyo mwisho wa siku wakajiona wajinga jamani, na hadithi ikaishia hapo, kwamba mwisho wa siku wote wakagundua kwamba wote hawana uwezo wa kuona, kwa sababu hamna kati yao aliyesema ukweli. Kila mmoja alikuwa anasema mara pameandikwa vile, pameandikwa hivi, kumbe bango halikuwepo. Basi na hadithi yetu inaishia hapo.